Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi tafadhali subscribe. Severodonetsk ni mji ambao unapatikana mashariki mwa nchi ya Ukraine. Nchi hii imekuwa ikipitia majanga mengi sana, hasa ukizingatia vita ambayo inaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Unaambiwa ya kwamba kati ya kitu ambacho kinaendelea katika mazingira hayo ni majeshi mawili, yaani jeshi la Urusi pamoja na jeshi la Ukraine yakipigana vikali sana kuhakikisha kwamba basi kila mmoja anapata haki ambayo anaitafuta. Hata hivyo, inaonekana kwamba Urusi inazidi kupambana vikali sana ili kuweza kukabili mji huu ambao unaitwa Severodonetsk ulioko umbali wa kilomita 143 kutoka nchi ya Urusi. Mji huu unapatikana kusini mwa nchi ya Urusi, ambapo sasa mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Urusi inazidi kupambana ili kuweza kutwaa mji huu ambao una watu wengi sana, lakini bila kuweza kujali hasa kile ambacho kilichopo, hasa watu ambao wanaishi katika mazingira hayo. Watu wengi sana ambao wanaishi katika mazingira hayo ambao hasa wanategemea kuweza kupata chochote kile wamekumbwa na changamoto kubwa sana mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Hii ni kutokana na DW na kile ambacho iliweza kukizungumzia kwamba wao walikumbwa na changamoto ya kuweza kushambuliwa vikali sana na kuweza kuleta taharuki ya kukosa huduma kama vile za umeme. Na Rais Zelensky wa nchi hiyo ya Ukraine mpaka sasa hivi anazidi kuilaumu Urusi akiwesema kwamba nchi hiyo imezidi kufanya mambo ambayo ni mabaya sana katika mazingira mengi sana ya nchi ya Ukraine, hasa ukizingatia kwa kile ambacho kinaitwa utekaji wa maeneo mengi sana ambayo ni miji hasa ya nchi ya Ukraine, lakini hasa pia kuweza kuharibu maisha ya watu na kuweza kuwafanya wasiweze kuwa na makazi ambayo ni ya kudumu. Taarifa hii imekujiria kupitia God Rock Media. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwa heri. Gold Rock Media. Pata habari za kimataifa kwa mengi tafadhali subscribe.